Thank you. Kwa majina kamili naitwa Mheshimiwa Collins Ayugu, nikiwa MCA wa Banja na nikiwa aspirant wa kiti ya ubunge ya Hamisi. Sasa leo tunazindua kombe ambalo linaitwa Collo Super Cup Hamisi. Hii kikombe ni ile kuweka vijana pamoja na kukeep vijana wetu wakuwe busy ili waweze kushiriki katika boli hii, na itachukua muda wa mwezi moja na nusu ama miezi 2. Finals itafanyika Disemba kulingana na schedule ya rais. Tunataka tumkaribishe akuje hapa. Na hili kombe cash prizes zitakuwa milioni 2 na tuna zawadi teams from ward level. Kutoka ward level tutakuwa na finals, alafu pia tutakuwa na finals ya Hamisi yote ambayo itafanyikia Hamisi kwa uwanja. Na hiyo tunaalika president akuje atujengee stadium ya Hamisi ikuwe kiwango kama stadium zingine.
Swali jingine, labda mheshimiwa, upande wako mashindano haya yatakuwa ni ya mwaka mmoja tu ama yatakuwa ni kila mwaka?
Sasa hii inaitwa first edition na itaendelea kila mwaka, itaendelea mwaka kesho, mwaka hiyo ingine, na nikiwa mbunge itakuwa zaidi, zawadi zitakuwa hata milioni 10 nikiwa mbunge sasa, kwa sababu pesa itakuwa mingi. Saa hii ni kujikokota tu.
Swali jingine tena mheshimiwa, nilikuwa nafanya mahojiano ya moja kwa moja na waliofika mahali hapa, kukawa na mnunguniko kidogo upande wa wasichana, labda umeandalia nini?
Ehe, kama hapa again. Wasichana, tournament ya wasichana pia iko. Tournament ya wasichana iko, but hiyo itaanza kwa knockout levels. Manake timu za wasichana ni chache. So hizo tumeziweka at knockout level, pia wao watashiriki katika
Kwa hivyo kwa hatua ya makundi ni wavulana peke yao, wa jinsia ya kiume peke yao.
Both.
Aha.
Kutakuwa na ball ya wasichana, alafu kutakuwa na ball ya wanaume.
Ila wasichana wanaingia upande wa knockout.
Lakini leo tunazindua ya wanaume, ya wasichana tutazindua kwa knockout level ndani ya wiki 2-3.
Shukrani.
Asante.
Labda la mwisho tu, je, wakati unaandaa tournament hii ama mashindano haya, je, lengo lako ni lipi hasa kwa vijana, kando na kuwashirikisha tu na kwa zawadi? Je, labda unapanga kuleta scouts waweze ku scout ile talent iko hapa?
Yes, tutashirikiana na FKF waweze kuchagua wale wachezaji bora ili wajiunge na national teams, na wengine pia wanaweza enda international teams. Manake hii ball itakuwa live throughout Facebook, wapi, kila mahali. So ukicheza ball vizuri utaonwa na wale ambao wanatafuta wachezaji wa kununua. FKF watakuwa hapa kuanzia leo, wako mpaka mwisho.
Labda mheshimiwa, swali la mwisho kabisa upande wangu. Ni kipindi cha watu kujisajili kama wapiga kura, na hapa tunao vijana kwa wingi sana, labda unahimiza lipi?
Nitahimiza vijana waweze kuregister, manake kura ndio chakula yako. Hapana kuja tu unaandamana, hapana. Sasa chukua kura alafu upigie yule mwenyewe unapenda. Chukueni vitambulisho, chukueni kura. Collo atapita aje kuwa Gen Z MP wenu kama hamna kura? Si lazima mkuwe na kura? Mkate kura ndio muweze kunipa nguvu kuwa mbunge wa Hamisi. Asante.
Labda la mwisho, umekuwa MCA for two terms, ambapo sasa unataka kuwa MP.
Yes. Yes.
Tunaelewa kwamba mambo na viwanja ni jambo ambalo liko chini ya ugatuzi.
Yes.
Kufikia sasa mmefikia wapi? Hali ya viwanja katika kaunti iko vipi?
Hali ya viwanja katika kaunti iko hali mbaya, lakini uliona jana niliandikia president barua, na jana vile alikuwa Nyang'ori akakuja Majengo, uliona kwa speech yake aliweza kusema pia stadium kubwa inakuja hapa Vihiga County, na ni Hamisi. Siku anakuja finals ni siku anatupea uwanja stadium ambayo itakuwa ya kwanza katika Vihiga County.
Sijui uko na official yote wa FKF hapo unaweza tuzungumzia?
Yes, FKF.
Labda utueleze tu mikakati gani mnahakikisha kwamba tournament hii inaendelezwa kwa njia inayofaa.
Asante sana, asante sana. Jina langu ni Swara Nixon, Nikiwa katibu mtendaji wa tournament hii ya mheshimiwa, na kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru mheshimiwa kwa kuweza kuleta vijana pamoja kwa ajili ya mchezo huu. Kupitia kwa shirika letu la Football Kenya Federation, mimi nikiwa mwakilishi tu pale, na japokuwa nashughulikia upande wa development program, ningependa sana kusema kwamba hii tournament itakuwa ya manufaa kwa FKF na hata kwa vijana wetu wote, kwa sababu tumepanga kupitia kwa hii tournament, baada ya fainali tutakuwa tumechagua wale wachezaji wazuri wazuri ambao mwishowe tutaita timu zile zinacheza ligi ya juu ziweze kuja hapa, na mheshimiwa atakuwa nazo pamoja ili ziweze kuchagua hawa wachezaji ambao tutakuwa tumewachagua. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba tournament hii ichukuliwe kwa maanani na itaweza kusaidia na kufaidia vijana wetu sana. Kwa hivyo nazidi kuomba mheshimiwa aendelee kujikaza na kuwekeza katika vijana ili iwe tu ni platform ya vijana kuinuka. Na tena tumehimiza kwamba hii fedha ambayo wanaweza kutoa ni fedha ambayo haijawahi kuonekana hapa Vihiga. Kwa hivyo tunahimiza kwamba vijana watakapopokea hizi pesa waweze kuzitumia vizuri ili waweze kujiinua kimaisha. Kwa hivyo tunasema kwamba Mheshimiwa Kongole, zidi kuinua vijana na watakuwa na wewe. Asante sana.
Swali la mwisho labda kwako.
Aha, ndio.
Tumeona mashindano mengi yanaharibika kwa uamuzi mbaya, wrong officiating.
Ndio. Ndio.
Labda upande wako umeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba waamuzi ambao wanakuja kufanya kusimamia mashindano haya ni wenye tajriba na wanastahili?
Asante. Kwanza jambo muhimu sana ambalo mheshimiwa amefanya ni kwamba ameweza kuaffiliate hii tournament. Kwa hivyo ni jukumu la Football Kenya Federation kuhakikisha kwamba michuano hii inakamilika vizuri kupitia kwa uamuzi bora. Wale waamuzi wawe ni wale ambao wana tajriba ili tusiwe na mabishano yoyote, ili watu wapokee zawadi zao kwa njia ambayo nzuri. Asante.
Asante, swali ya mwisho hilo.
Asante.
Mheshimiwa afungue mpira sasa.
Asante. Asante.
Swali kadhaa.